Haya, mtazamaji wa A Digital, bila shaka uko vizuri, sisi tupo vizuri. Kama unavyoona nipo nyuma yangu hapa, nipo na gari hili hapa limeandikwa NLD, ni moja kati ya chama cha siasa ambacho sasa hivi mgombea wake wa urais alienda kuchukua fomu na kuthibitisha kuwa atagombea urais mwaka huu 2025. Namzungumzia ndugu Doyo Hassani Doyo. Kiongozi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Uko vizuri kabisa?
Salama salama. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, kwanza kabla ya yote, NLD ina wanachama wengi, lakini wao umeona uthubutu kujitokeza kwenda kugombea urais. Kwa nini? Kipi kilikusukuma hasa ukaona nafaa kwenda kugombea urais?
Cha kwanza ni utashi wangu, kwa sababu jambo hili zito lazima uwe na utashi.
Ndio.
Lakini la pili ni haki yangu ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba raia wa Tanzania aliyefikisha miaka 45 na kuendelea ana haki ya kuchaguliwa, miaka 18 na kuendelea ana haki ya kuchagua. Kwa hiyo mimi nimetumia haki yangu hii ya kuchaguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nimetimiza takwa la kikatiba. Hiyo ni sababu ambayo ni ya msingi sana kwenye dhamira hii ya kuhitaji kuwa rais wa nchi. Lakini kitu ambacho kimenisukuma ni hali ya maisha ya Watanzania. Watanzania huku chini maisha yao ni magumu sana. Na wanazungumza ufumbuzi wao, sio kwamba ni magumu halafu hawazungumzi. Wanazungumza kwamba tungepata hichi, tungefanyiwa hiki, maisha yangeboreshwa. Lakini kimsingi katika miaka 60 ya uhuru bado changamoto za maisha ya Watanzania bado ziko juu sana. Yaani hawajapata nafuu. Sasa kwa sababu tunakuwa katika hizo jamii, tunasikia yale wanaoyazungumza. Jambo ambalo sasa limeshika kasi ni ajira za watoto wao. Yaani wazazi wale, ajira za watoto wao limekuwa ni gumzo kubwa kule mtaani, kwa sababu takwimu za mtakwimu mkuu wa serikali NBS ukiingia kwenye tovuti yake inazungumza wazi kwamba nguvu kazi inayomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati ina struggle kati ya miaka 3 hadi 5 bila ya kufanya chochote. Sio kupata ajira, yani hata kule kufanya chochote, walau mtu aishi, ana struggle, anakosa.
Chochote tu.
Hizi ni takwimu za serikali kupitia takwimu za taifa. Sasa ukifika hatua takwimu za taifa zinakubaliana na tatizo, maana yake kuna tatizo kubwa zaidi, kwa sababu sio tatizo la kubuni, ni tatizo ambalo liko official.
Ndio.
Ndio maana sasa tukasema tuvae viatu hivi, tugombee nafasi hizi. Kama wananchi watatuelewa, basi tukashughulike na swala la ajira ambalo ni tatizo kubwa sana kutokana na tafiti mbalimbali. Ukienda shirika la kazi duniani inazungumzia 72% ya wakazi wa Afrika ambao wana uwezo wa kufanya kazi hawana kazi rasmi za kufanya. Yaani ni asilimia 20 na ngapi zilizobaki ndio zinafanya kazi za uhakika.
Kwa hiyo vipaumbele vyenu hasa kwamba leo tukikamata dola tunafanya 1 2 3, nyinyi mtafanya nini?
Sasa kwa hiyo katika ilani ya chama tumebeba vipaumbele vikubwa vinne. Cha kwanza ni ajira, cha pili ni afya, cha tatu ni elimu na cha nne ni miundombinu.
Ndio.
Haya mambo makubwa manne yamebeba Watanzania wote, hayajabakisha hata mmoja. Halijambagua mlemavu, havijambagua asiyesoma. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Na Watanzania wafahamu kwamba kwa mara ya kwanza wanakutana na rais, kama nitachaguliwa, ambaye vipaumbele vyake vinagusa watu wote.
Ndio.
Mfano, tunapozungumza ajira, kwa namna moja au nyingine, kama sio kaka yako wewe ninayezungumza na wewe, mdogo wako, mimi mwanangu, maana nina watoto zaidi ya watatu ambao wana struggle kutafuta ajira, lakini huyu anayetumulika hapa pengine mdogo wake au kakake. Sasa ukigusa swala ajira, umegusa jamii nzima ya Watanzania. Kwa hiyo hii tumeona iwe ya kwanza katika vipaumbele ambavyo tutakwenda kushughulikia endapo tutapata madaraka. Lakini la pili ni afya. Tukizungumzia afya, tumegusa Watanzania wote, watoto, watu wakati na umri mkubwa, kwa sababu afya inagusa kila mtu katika familia. Hapa tulipo, kama huuguzi basi unauguliwa na mtoto wa shangazi yako au mtoto wa babu yako. Kwa namna yoyote ile umeathirika na swala la afya Katika namna yoyote. Tumegusa afya, maana yake tumegusa watu wote, aliyesoma, asiyesoma, mwenye afya, asiye na afya, mtu mzima, mlemavu, mwembamba, tumegusa.
Mwembamba, mnene.
Lakini cha tatu ni swala la elimu, na lenyewe limegusa karibu jamii ya 80% ya Watanzania au ya wakazi wote katika nchi yetu. Lingine ni miundombinu. Miundombinu sasa ndio limegusa kila mtu, kwa sababu wakulima wanapolima huko mashambani, takwimu zinaonyesha wazi kwamba 45% ya mazao ya wakulima yanaharibikia shambani kwa ukosefu wa barabara ya miundombinu. Sasa kama 45% ya wakulima ambao wanalima bila kupewa ruzuku hawa na serikali au kusaidiwa, mazao yao 45% yanaharibika polini, ni hasara kubwa sana. Ndio maana tumeweka kipaumbele cha nne ni miundombinu. Kwa hiyo sasa utaona uzito wa ilani yetu namna ilivyobeba matatizo ya Watanzania, lakini pia tumetengeneza namna ya kwenda kuyashughulikia.
Sawa sawa.
Yeah.
Nini matarajio yako kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama mgombea urais?
Mimi matarajio yangu nakwenda kuwa rais, nakwenda kuiangusha CCM kwa sababu nitapeleka hoja kwa Watanzania, na mimi naamini Watanzania hawachagui sura ya mtu, hawachagui chama kwa sababu ya ukubwa wake, hawachagui mtu kwa sababu anamiliki mali nyingi, hawachagui mtu kwa sababu yuko kwenye dola. Dola ile inawekwa na wananchi kwa mujibu wa katiba, na mimi naamini hawa wananchi kwa kupitia uchaguzi huu wanaweza wakanichagua kuwa rais. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 29 Oktoba. Hayo ndio matarajio yangu.
Moja kati ya vigezo ni pamoja na kuwa na watu wakuu wengi wa kuchagua. Vipi, unawaambia nini wanachama wako, lakini pia wasio wanachama wako kuelekea uchaguzi, wananchi kwa ujumla wafanye nini?
Kwanza niwape taarifa tu wa Tanzania. Chama tawala kinajitangazia kwamba kina wanachama milioni 13. Wachukue zote hizo. Alafu waliojiandikisha ni milioni 37.
Ndio.
Kwa hiyo 37 milioni ukitoa milioni 13 wanachama wale wa chama tawala wanabaki wangapi? Wanabaki wanachama zaidi ya milioni 22.
Ndio.
Zaidi ya milioni 25. Sasa milioni 25 itakuwa chama tawala nimewacha mbali sana, kwa sababu ninatafuta zile ambazo hazina wanachama. Na mimi naamini wapiga kura sio wanachama wa chama cha siasa. Wapiga kura ni watu wenye mahitaji na matarajio ya huyo mgombea katika maisha yao ya siku hadi siku. Kwa hiyo siamini kwamba eti watu watasukumwa uchaguzi huu kuchagua chama ambacho hakileti manufaa yoyote zaidi ya mtu mwenye commitment, mtu serious mwenye uwezo wa kutatua matatizo yao, waende wakachague chama tu kwa sababu ya mazoea. Mimi nitapeleka hoja kwa Watanzania, tazunguka mahala na kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanaona, watu wanasikia. Jana nimeona makomenti mengi kwenye uchukuaji wangu wa fomu kupitia simu, zaidi ya watu 200,000 wanaona kwenye peji ya chama. Kwa hiyo unaona kumbe watu wanaona ukifanya jambo ukiweka huko. Kwa hiyo tutatumia mitandao ya kijamii, tutatumia vyombo vya habari, tutatumia sera zetu huko kwenda mikoani. Hawa Watanzania watajua kwamba kiongozi wetu mwenye uwezo wa kutatua matatizo yetu ni Doyo Hassan Doyo. Kwa hiyo nina matarajio makubwa sana.
Asante. Bwana mtazamaji wa A Digital, huyu ndio Doyo Hassan Doyo, ndugu mgombea urais kutoka hapa NLD.
NLD.
Na hizo ndizo sera ambazo umezisikia, lakini pia umesikia vipaumbele kwa mujibu wa katiba yao, lakini pia kwa mujibu wa vipaumbele ambavyo wameviweka na kuviseti nini wataenda kuwafanyia Watanzania. Naitwa Ndaki William kutoka hapa AFM Dodoma. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kufollow, lakini usiache kucomment pale panapohitajika. Asante.